Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bila shaka ni mzima na buheri wa afya njema. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika Jahara sehemu ya kwanza. Jina langu naitwa Akrim Mkumbata, na kwa siku ya leo nipo na Regina Mchomvu akiwa ni kutoka Taasisi ya Wanawake na Maendeleo FWDQ, lakini pamoja na Ibrahim Samata yeye akitoka mtandao wa kupambana na ajira au tunaita kwa watoto, mtandao wa kupambana na ajira kwa watoto, yeye akiwa ni mratibu mwenza. Na leo hii tunaenda kuzungumzia hasa mada kubwa ni kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani ambayo itakuwa ni tarehe 11 mwezi huu wa 10. Lakini wanakuambia kuna shughuli tayari zimesha anza, wao wameendelea na mapambano kuhakikisha ndani ya wiki hii basi kuna shughuli mbalimbali wanazifanya. Bila shaka mtaenda kusikia kutoka kwao ni shughuli zipi ambazo wanazifanya. Basi kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati katika mazungumzo kwa siku ya leo. Lakini pia kwa wanayotufuatilia kupitia Mlimani Radio 106.5 wanaweza kupiga simu pia kupitia 07 36060706. Pia wanaweza wakachangia nini ambacho wangepaswa kuona labda taasisi hizi zikiendelea na mapambano kuhakikisha mtoto wa kike basi anapatiwa stahiki zake ambazo kama ambavyo kwa mtoto wa kiume anazipata. Na wageni wameshafika studio kuanza mazungumzo. Karibuni.
Asante sana, asante sana.
Tunapozungumzia kuhusiana na taasisi, kila mmoja ameelezea taasisi anatoka wapi. Nataka kidogo kwa upande wako Ibrahim Samata uniambie katika mtandao wa kupambana na ajira kwa watoto kuna nini huko kidogo, tuambie toka mlivyoanza zoezi mpaka hivi sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, sina sababu ya kurudia tena. Mtandao wa kupambana na kutokomeza ajira kwa watoto au kwa Kiingereza tunasema Tanzania Coalition Against Child Labor. Huu ni muungano wa asasi za kiraia zaidi ya 40 ambazo ni mashirika yanayoshughulika na ajenda za watoto kwa ujumla, kwa ajili ya kutetea haki za watoto, lakini pia ni kuangalia jinsi gani tunaweza kutokomeza ajira kwa watoto hapa Tanzania. Sababu kwa ripoti za Umoja wa Mataifa duniani imetolewa hivi karibuni ya UNICEF, ILO pamoja na FAO, zinaeleza takriban kote duniani kuna zaidi ya watoto milioni 152 wako kwenye utumikishaji wa ajira za utotoni. Na kibaya zaidi ni kwamba asilimia 80 ya hawa watoto milioni 152 ajira hizo ziko kwenye bara la Afrika, ambapo Tanzania ikiwemo miongoni mwa wahanga. Kwa hiyo tumeanzisha mtandao huu kwa lengo la kushirikiana na jitihada zinazofanywa na serikali pamoja na wadau wengine mbalimbali katika swala zima la kupambana na ajira kwa watoto. Tunayo mambo kadhaa ambayo tumeyafanya tangu tumeanza mwaka huu. Tumeanza hivi karibuni tu mwezi wa 4. Tarehe 12 Juni ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa watoto duniani. Inawezekana ikaonekana hii siku ni mpya, haijulikani sana, ni kwa sababu siku hii huwa inakaribiana na ile siku ya mtoto wa Afrika, the Day of African Child, ambayo huwa inaadhimishwa tarehe 16. Sasa siku hii ya kutokomeza ajira kwa watoto duniani inaadhimishwa tarehe 12 Juni. Mwaka huu Umoja wa Mataifa umeufanya ni mwaka wa kutokomeza ajira kwa watoto duniani, kwa sababu tangu limeanza janga la corona idadi ya watoto ambao wameingia kwenye ajira za utotoni imeongezeka, imefikia karibu ile milioni 152, na inakadiriwa ifikapo 2022, kama dunia itaendelea katika mfumo huu wa kujifungia, kuna hatihati hiyo namba pia ikaongezeka zaidi ya hizi milioni 152. Kwa hiyo sisi tuliadhimisha hiyo siku kwa mara ya kwanza. Siku hii imeasisiwa na Shirika la Kazi Duniani mwaka 2012, lakini bahati mbaya kwa hapa Tanzania haijawahi kuadhimishwa. Sisi kwa mara ya kwanza tumeweza kuiadhimisha mwaka huu kwenye tarehe hizo, na tuliwaleta pamoja wadau mbalimbali, watu wa serikali, asasi za kiraia, wananchi, na kulikuwa na mwitikio mkubwa sana, na tunaendelea na jitihada hizo. Kwa hiyo tangu hapo sasa tunaendelea na jitihada nyingine za kuelekea katika swala zima la kupambana na ajira kwa watoto.
Asante sana. Kwa upande wako Regina Mchomvu kutoka Taasisi ya Wanawake na Maendeleo, tujuze na kwa upande wa taasisi yako.
Kwa jina naitwa Regina Mchomvu, Nimetokea Foundation for Women Development Quest, kwa maana wanawake na maendeleo. Wanawake na maendeleo tunadili na mambo mengi ikiwemo elimu ya mtoto wa kike, lakini pia kumkomboa mwanamke kiuchumi na kupinga mila kandamizi zinazomkandamiza mwanamke. Lakini kuelekea hii wiki ambayo tunakwenda kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani ambayo inafanyika tarehe 11 Oktoba, tunaenda kutoa elimu ya mtoto wa kike. Kitu kikubwa tunachofanya kama taasisi, tumeungana kwa pamoja kama nguvu moja ambayo tunachokifanya kikubwa ni kumkomboa huyu mtoto wa kike kwa mambo mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa ni namna gani tunaweza kumfanya mtoto wa kike akaweza kujitambua yeye mwenyewe, kujitengenezea uwezo wake yeye mwenyewe bila kumtegemea mtu mwingine. Lakini pia namna gani tunaweza kumfanya mtoto wa kike akajitengenezea ujasiri wake mwenyewe ili kuepukana na ukatili wa kijinsia. Na jambo lingine, kupinga mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Nafikiri yako mengi na mengi tutakwenda kuyafanya huko Kibiti.
Kuelekea siku hii ya mtoto wa kike duniani, kwa upande wa Ibrahim Samata, kwa nini unadhani uwepo wa siku hii?
Ndio. Yeah. Asante sana. Uwepo wa siku hii ni muhimu kama alivyosema mwenzangu dada Regina, kwamba watoto wa kike bado kuna changamoto kubwa, kwamba katika jamii yetu watoto wa kike wana changamoto kubwa sana ukilinganisha na watoto wa kiume. Japo sasa hivi tunatakiwa we have to change our mindset kwamba sasa tuelekee pia kufanya kitu kinachoitwa boys empowerment, kwa sababu boys empowerment ni swala la msingi, kwa sababu ukitazama taarifa mbalimbali za matukio ya ukatili unaona sehemu kubwa inahusishwa wanaume. Kwa hiyo manake sasa kama siku hii ni muhimu kwa watoto wa kike, basi pia ni muhimu kuhakikisha kwamba tunawahusisha kikamilifu wavulana. Na tunasema kwa nini muhimu siku hii? Kwanza ni kuzitambua zile changamoto za watoto wa kike zinazowakabili kwenye nyanja mbalimbali, elimu, afya na masuala mengine. Kama unavyojua, hapa Tanzania kwetu, watoto wa kike wanakabiliwa na changamoto nyingi: ndoa za utotoni, kukatizwa masomo, wengine hawapati fursa za kujielimisha zaidi. Nitatoa mfano tu, wakati fulani Kisarawe kulikuwa na mzazi ambaye alidiriki kwenda kwa mkuu wa shule kumwambia tu kwamba mwanangu huyu hajui kusoma na kuandika, imekuwaje amefaulu? Sasa unaweza kujiuliza maswali mengi kwamba na hiyo yote ni ishara kwamba kumbe ilipokuja kufuatiliwa ni kwamba lengo lilikuwa ni kumwozesha yule mtoto, kwamba tayari kuna mtu alishapeleka mahari, lakini na mtoto pia aliambiwa usifaulu. Lakini sasa amejitahidi kwa jitihada zake binafsi akafaulu. Kwa hiyo unaweza kuona hizo ni changamoto chache tu ambazo zinawakabili. Kwa hiyo tunapozungumzia siku ya mtoto wa kike ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 11 Oktoba, maana yake ni kuangalia zile changamoto na fursa ambazo watoto wa kike wanakumbana nazo.
Tunaona kwa upande wa kauli mbiu hasa ya kidunia ikiwa inalenga nguvu ya mtoto wa kike, lakini pia kwa Tanzania tunasema kizazi cha kidigitali, kizazi chetu.
Yes.
Unadhani hii kauli mbiu inaendana na namna ambavyo nyinyi mnavyosema pia mmeungana kuhakikisha kwamba mnaendeleza mapambano dhidi ya mtoto wa kike kuhakikisha anapata haki za msingi?
Ya, ni kweli kwa sababu kama ambavyo kauli mbiu hiyo umeisema ya kidunia, lakini pia kitoka ile ya kidunia ambayo kauli mbiu hiyo inatengenezwa na Umoja wa Mataifa, wana UNFPA ndio inaratibu hiyo. Kwa hapa Tanzania, kwa hiyo wanatohoa kauli mbiu kutoka ile ya kidunia kuja ya kwetu, ambayo kama ulivyosema hapa, kizazi cha kidijitali, kizazi chetu. Lengo la kuweka kauli mbiu hii ni kwamba kuna gap katika swala zima la digital. Sasa hivi inawezekana hapa wote tulioko studio hapa tuna smartphones, ndio, lakini bado kuna gap kwa watoto wa kike kuwa na idadi ambayo inafanana fanana na watoto wa kiume, especially kwenye maeneo haya ya kidigitali. Kwa sababu sasa hivi huwezi kujitenga na kizazi cha kidigitali. Ni kizazi ambacho sasa hivi ndio kizazi kinachukua nafasi, na kwa sababu ya namna ambavyo ulimwengu wenyewe unavyokwenda. Kwa hiyo kauli mbiu hii inaendana kabisa na namna ya kuangalia jinsi gani tutaweza kuhakikisha watoto wa kike nao hawaachwi nyuma kwenye mambo ya digital. Kuna digital gaps. Kwa hiyo maana yake na kauli mbiu hii imewekwa mahsusi na ninadhani imewekwa maksudi na serikali yetu pia kuhakikisha kwamba watoto wa kike hawaachwi nyuma ukilinganisha na watoto wa kiume. Kwa sababu hata tukiangalia kwenye takwimu tu za kawaida za wanaomiliki smartphone, unaweza kukuta wanaume ndio wanamiliki smartphone kuliko wanawake. Kwa hiyo maana yake, na ukizungumza wanawake wanakuwa wasichana, si ndio maana yake wanaanzia wasichana baadaye wanakuwa wanawake. Kwa hiyo lazima tutengeneze hizo, na lengo pia ni kuhakikisha masomo yanayohusiana mambo ya science na teknolojia, tuhakikishe pia watoto wa kike hawaachwi nyuma. Juzi wakati tunafanya uzinduzi tulikuwa na binti anaitwa Juliet. Nadhani kama siku moja mtapata fursa mnaweza mkamuita. Yeye ni binti ambaye alikuwa na ndoto zake kwenye eneo hilo la digital, ameshashiriki mikutano mingi ya kimataifa. Amekuwa ni mfano, role model mzuri sana ambaye ninaamini kwamba tunaweza kuitumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba watoto wa kike nao wanapata nafasi ya kutosha ili waweze kuondoa hilo gap kwenye maeneo hilo la kidigitali. Ndio maana sasa inazungumzwa digital generation, our generation, kizazi cha kidigitali, kizazi chetu, kwa sababu tunaona kuna gap. Kwa hiyo serikali imeweka kauli mbiu hiyo, na sisi wadau ambao tunafanya kazi kwa karibu zaidi na serikali tunataka kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba hawa watoto wa kike hawaachwi nyuma. Nadhani nakumbuka kwenye yale Sustainable Development Goals SDGs, ambayo inasema no one leave behind, kwamba haitaki mtu yoyote aachwe nyuma. Kwa hiyo kauli mbiu hiyo itatekelezeka kivitendo kuhakikisha kwamba huko mbele kwa kadri tunavyokwenda, basi angalau tutoe fursa kwa watoto wa kike waweze kuwa mstari wa mbele, especially kwenye hichi kizazi cha kidigitali, na dunia ndo sasa ambapo ipo huko, yeah.
Kwa upande wako Regina Mchomvu, na unadhani ni changamoto zipi ambazo hasa mtoto wa kike amekuwa akikumbana nazo?
Changamoto ambazo wanakumbana nazo kwanza ni nyingi. Kuolewa katika umri mdogo. Wamekuwa wakikumbana hizo changamoto mara kwa mara, kwa sababu wazazi imefika na wao wanashiriki kuhakikisha yule mtoto anaolewa katika umri mdogo. Changamoto nyingine ni kwamba kubeba mimba za utotoni. Wazazi tumeshindwa kukemea hii hali. Sisi tumekuwa ni chanzo cha kufanya hawa watoto washindwe kutimiza ndoto zao, kwa sababu tu tunataka mtoto wetu afike sehemu fulani, kwa sababu familia ile ina ng'ombe, ina nini, basi mtoto wetu akakae pale ndo atakula vizuri, ataishi vizuri, bila kuangalia kwamba tunachokifanya tunamdidimiza huyu mtoto, tunapoteza vizazi vyetu vya baadaye. Sisi kama wazazi kwanza tunatakiwa kuungana kwa pamoja, na ndio maana ukiangalia sana hii siku ambayo tunakwenda kuiadhimisha sisi kama mashirika, tumeona tuungane kwa pamoja, iwe nguvu moja, sisi tukemee hizi changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini pia kutoa elimu kwa hao wazazi, kwa sababu wazazi kama wazazi wamekuwa wakiona ni kawaida, ni jambo la kawaida mtoto kuolewa akiwa na umri mdogo, lakini pia ni jambo la kawaida mtoto kubeba mimba akiwa na umri mdogo. Imekuwa ni kawaida kwa wazazi, baadhi ya wazazi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamkomboa na kuona anatimiza ndoto zake, na ndio maana tuliungana mashirika mengi, tukawa na nguvu moja na tunakimbizana kufanya hili kuhakikisha tunamkomboa mtoto wa kike.
Elimu ikoje kwa katika jamii kuhusiana na mtoto wa kike ikoje?
Elimu haiko juu sana, haiko chini sana, tuseme iko katikati, kwa sababu kama nilivyosema, mila potofu zimekuwa zikimwangamiza huyu mtoto wa kike, kwa sababu ukiangalia hizo mila potofu ndizo zinadidimiza watoto wa kike. Sasa tunachopaswa ni kwamba hii elimu ifike kwamba hizi mila zinamkandamiza, na kingine ni kwamba asilimia watoto wakubwa, watoto wengi wa kike bado hawajajua kama kuna mashirika ambayo yanatoa elimu. Ile si mfano, niliwahi kwenda mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba. Wakati tunafika ile shule kulikuwa na history kwamba kila mwezi mtoto anabeba mimba. Yaani kila mwezi master ana kazi ya kupima mimba kila mwezi. Lazima atoke mmoja. Ni kilio, yani watoto wanalia. Lakini wakati tunafika ukiangalia kwanza zile actions za wale watoto wanafanya kutushangaa kwamba hawa ni watu gani? Yaani unajua kwamba, yaani unaona kabisa kwamba wana uhitaji wa kupata elimu.
Lakini baada ya kufanya ile elimu walikaa ndani ya miezi 5 bila kupata historia yoyote ya mtoto kubeba mimba, kitu ambacho ilikuwa ni kikubwa kwenye mashirika, lakini pia ni mila potofu ndizo zinazosababisha watoto kuangamia zaidi.
Labda unadhani nini sasa kifanyike kuhakikisha sasa kwamba mtoto wa kike anaondokana na changamoto hizi ambazo umezielezea?
Kama alivyosema Bwana Samata kwamba kauli mbiu inasema kizazi cha kidigitali, kizazi chetu, kwamba sasa licha ya kuwafata mahali walipo, lakini hii digitali basi itumike kumwelimisha mtoto wa kike, kuhakikisha anapata kile ambacho anapaswa kukifahamu. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kupitia digitali tunaweza tukawanyanyua hawa watoto wa kike.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama unaungana nasi basi hii ni Mlimani Leo Asubuhi na kipindi ikiwa ni Mlimani Leo Asubuhi, na mada kubwa ni kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani, ambapo bila shaka we Mtanzania basi ambao unatambua wiki hii ni wiki, wanasema wiki ya kazi, kwamba kuna kazi mbalimbali ambazo taasisi zimeadhimia kufanya ikiwa ni kupambana na changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo mtoto wa kike. Na kama unatufuatilia kupitia pia Mlimani Radio 106.5, basi unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia 0736 0607 06. Japokuwa muda si rafiki, lakini basi yaweza hata kutuma ujumbe wako, tunaweza tukausoma. Nini kama ushauri wako, nini kifanyike katika kuelekea hasa siku ya mtoto wa kike duniani? Basi nipo na viongozi ambao mpaka hivi sasa wameshatupa mawili matatu ambayo yanaonekana yanatija kuhakikisha kupambania haki ya mtoto wa kike. Nikija kwako Ibrahimu, ni shughuli gani ambazo umeziratibu kuzifanya tukiwa tunajiandaa sasa kuelekea siku yenyewe ya mtoto wa kike?
Asante sana mtangazaji, umezungumzia wiki kazi. Wiki kazi au kwa lugha nyingine ya kwetu tunasema week to action. Wakati mwingine lugha hizi huwezi kuzitenganisha. Wiki kazi kuelekea siku ya mtoto wa kike tarehe 11 Oktoba. Tutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Na bahati nzuri hata hii ya kuwa studio ni miongoni pia mwa shughuli ambazo tumepanga kuzifanya kwa maana ya kuzungumza na vyombo vya habari ili kuweza kufikisha elimu hii kwa jamii, na especially kuhakikisha kwamba hii siku pia inafahamika. Inawezekana isije ikawa inafahamika tu kwenye maeneo ya mijini, huko vijijini wakawa wanakosa kujua kumbe kuna siku ambayo ni ya mtoto wa kike. Kuna siku maarufu sana ya siku ya wanawake duniani. Hiyo ni maarufu sana. Ukipita kila sehemu wanaijua. Lakini tunataka kuhakikisha kwamba na hii siku ya mtoto wa kike duniani tarehe 11 basi angalau jamii inaitambua. Kwa hiyo katika wiki kazi kuna shughuli kadhaa ambazo tumezifanya. Mojawapo ni hii ya kuzungumza na media, kutoa elimu. Tumeshazunguka kwenye vyombo vya habari na tunafurahi na tunashukuru Mlimani TV pia kutupa nafasi ya kuwepo hapa. Juzi tumezindua wiki kazi. Tumezindua wiki kazi kwa kushirikiana na taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, taasisi ya Mheshimiwa Rais mstaafu ambayo na yenyewe nayo inashughulika na maendeleo ya vijana na wakiwemo pamoja na youth and adolescent. Kwa hiyo tumeshirikiana nao vizuri katika kulaunch. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni uzinduzi, tukawa na mkutano na wanahabari, tumeshare masuala mbalimbali kuhusiana na ile kauli mbiu ya mwaka huu. Leo tuko hapa kwenye media, ni shughuli nyingine ambayo pia inaendelea, lakini pia kuna program za kupita mashuleni. Program za kupita mashuleni kuwafundisha watoto wa kike kujua haki zao. Na bahati nzuri huko shuleni sasa ndio ile jumuishi sasa inakuja. Sababu tunaposema jumuishi watu wanadhani tu ni kwa masuala tu yanayohusu walemavu. Lakini sasa tunataka tubadili mtazamo pia, jumuishi pia boys and girls, wavulana na wasichana, kwamba wavulana nao sasa kwenye hii program za girls empowerment basi iwe boys and girls empowerment. Kwa hiyo mashuleni tutakuwa na tutatoa elimu kwa watoto wa kike na wavulana kwenye masuala ya hedhi, hedhi salama, mambo ya afya ya uzazi na haya mambo yenyewe ya digitali, kwa sababu pamoja digitali ni jambo jema, lakini nalo lina changamoto zake. Kwa hiyo tunataka kuwafundisha hawa watoto wa kike na wa kiume kuelekea siku hii waweze kutambua masuala mbalimbali.
Lakini vile vile tutakuwa na mafunzo pia kuhusiana na mambo ya hedhi salama, kwa maana ya wale wadau wanaokwenda kushiriki kutoa elimu huko mashuleni wanapata nafasi ambayo semina hii itakuwa leo nadhani kwenye saa 4 hivi, kama mtapata nafasi karibuni. Tutajifunza mambo mbalimbali, kwa sababu bado pia kwenye eneo la hedhi kuna changamoto, kwa sababu watoto wa kike kuna changamoto kidogo ya uelewa, especially wanapofikia kwenye kipindi kile. Kwa hiyo pia kutakuwa na program kina Regina na mashirika mengine watakuwa huko wanafanya kazi, sababu mashirika nimekwambia tuna zaidi ya mashirika 40 ambayo tumeunganika kwa pamoja kwa ajili ya kuiadhimisha hii siku. Na vile vile tutakuwa na programu hizo za mashuleni, lakini tutakuwa na program ambayo tunataka kwenda kwenye jamii zaidi. Kwa lugha yetu inaitwa Kijiwe Focus. Kijiwe Focus tunakwenda kwenye maeneo ya mikusanyiko, kwenye vijiwe vile ambavyo jioni kuanzia saa 9 ile pamepoa poa, kuna watu wanakusanyika kwenye kijiwe, wanacheza bao, wanacheza draft. Tunakwenda kukaa nao pale kuzungumzia masuala mazima ya mtoto wa kike. Lakini pia tutakuwa na maadhimisho yenyewe yatakuwa na maonyesho. Tutakuwa maonyesho ya mashirika mbalimbali yanayoshughulika na masuala ya watoto, pamoja na kutoa pia huduma mbalimbali, msaada wa kisheria, lakini pia elimu ya mambo ya afya ya uzazi. Tutakuwa na wadau mbalimbali. Na sisi maadhimisho haya tumeyaweka sehemu wilaya ya mkoa wa Pwani inaitwa Kibiti. Unaweza ukaniuliza sasa, mimi naomba nikuambie kabisa kwa nini Kibiti, ili usije ukaniuliza swali kwamba kwa nini Kibiti. Kwa nini Kibiti ni kwamba tumeona maadhimisho mengi yanafanyika maeneo ya mijini, hayawapi nafasi watu walioko vijijini kupata fursa ya elimu hii. Kwa hiyo sisi tumeamua kwenda Kibiti, japo maadhimisho haya ya kitaifa kwa upande wa serikali na wadau wengine watafanya Dar es Salaam, lakini sisi tumeamua kwenda kijijini ili tukakae na jamii kule, tukaone, tulinganishe masuala ambayo tunayasikia kwa wasichana wa vijijini, jamii ya vijijini, tuje kuona na mambo ya mjini yakoje. Kwa hiyo tutakuwa na shughuli kama hizo kama nilivyosema, lakini kutakuwa pia na mafunzo ya Girls Empowerment, uwezeshaji wa wasichana kwenye eneo hilo la kidigitali, ili kuendana sambamba na ile kauli mbiu. Kwa hiyo tuna wadau mbalimbali ambao watakuwa na hizo program na zimepangwa kutekelezwa kwenye mkoa wa Pwani, hizo elimu za mashuleni, mafunzo mbalimbali kwenye wilaya za Bagamoyo, Chalinze, Mkuranga, Kibiti na kidogo Dar es Salaam, kwa maana ya wilaya mbili, wilaya za Ubungo na wilaya ya Ilala, ambapo kutakuwa na program mbalimbali mashuleni kupitia zile wanaita school clubs. Kwa hiyo ndio maana tunaita wiki kazi au juma la matendo au week to action. Yeah, hiyo ndio kuelekea siku yenyewe.
Nikija kwako Regina, tumemsikia Ibrahim amezungumzia shughuli ambazo zitaenda kufanyika hasa tukielekea tarehe 11 ambayo itakuwa ni kilele cha mtoto wa kike duniani. Kuna changamoto pia ameweza kuzungumzia, lakini pia mmechagua kwenda Kibiti. Kwa upande wenu kwamba mmeenda mmeona labda kuna changamoto zaidi kuliko maeneo mengine, lakini Tanzania ni kubwa.
Yes.
Tanzania ni kubwa.
Yeah.
Je, tukiachana na vyombo vya habari labda na semina, lakini wapo wengine ambao wako mikoani wangetamani na wenyewe kupewa elimu hii. Ni njia gani ambazo labda nyingine mnazitumia kufikisha ujumbe kwa mtoto wa kike aliyoko mikoa au pembezoni kabisa katika mikoa? Wengine wanakaa mikoani wako pembezoni, lakini elimu inahitajika na wenyewe wanahitaji kuwafikia. Je, watu kama hao mnawafikiaje au wanapataje elimu?
Okay. Asante kwa swali zuri. Kama nilivyosema, mashirika haya ni sekta pana zaidi. Na bahati nzuri siku hii haiazimishwi tu na watu walioko Dar es Salaam peke yake na mkoa wa Pwani. Kuna mashirika karibu nchi nzima, mashirika ya kiserikali yapo karibu nchi nzima, lakini kwa hilo pia tuipongeze serikali kwa kuweza kutoa fursa ya mashirika haya kuwepo kila sehemu. Zamani ilikuwa Dar es Salaam, ukiuliza mashirika mengi yako Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunaadhimisha kwetu huko mkoa wa Pwani Kibiti. Serikali na wadau wengine pia wanafanya hapa kitaifa Dar es Salaam, lakini yako na mashirika mengine yanakwenda huko.
Wapo watakao kwenda Geita, watakaofanya Shinyanga, kwa kule kule katika level yao wanaendelea kufanya. Kwa hiyo sio kwa maana tu sisi ndio tutumike, kama ulivyosema Tanzania ni kubwa kufika huko, hapana. Wadau wengine nao huko pia wanaadhimisha nao katika maeneo yao.
Mimi nikajua labda mtakuwa na mabalozi wenu kwamba tutampeleka wapi, huyu ataenda, mkasambaa asilimia katika maeneo mengi mengi kidogo.
Yeah, ni kweli. Unajua sisi mashirika huwa tunashirikiana. Ndio maana umeona sisi tunafanya kwa mkoa wa Pwani, tumeungana pamoja. Yako mashirika mengine yameungana na serikali wanafanya hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kila mkoa, kila wilaya. Na bahati nzuri tunashukuru serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI walitoa waraka, maagizo kwa makatibu tawala wote wa mikoa kuratibu maadhimisho haya kimkoa na kiwilaya. Kwa hiyo maanake unaona kwamba serikali inalifuatilia hili jambo kuhakikisha kila mkoa, kila wilaya, kuhakikisha kwamba siku hii inaadhimishwa kikamilifu, na imetoa maagizo kwamba serikali za wilaya na mikoa zishirikiane kikamilifu na wadau. Na wadau wanaozungumzwa hapa ni mashirika ya kiserikali, kwa sababu yenyewe ndio yamekuwa karibu sana na serikali katika kuhakikisha wanashirikiana kwa pamoja katika kuzitatua hizo changamoto. Kwa hiyo maadhimisho haya bwana, yapo Tanzania nzima, kila pembe, hata wenzetu Zanzibar nao wanaadhimisha vile vile. Lakini pia dunia kama nilivyosema, tangu 2012 maadhimisho haya sasa yanakuwa yanafanyika kote duniani. Kwa hiyo na tukiendelea kufuatilia media utaona kila sehemu, kila sehemu maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike, kutakuwa na program mbalimbali kwa nchi nzima maadhimisho haya yanafanyika.
Labda mchango wa serikali uko vipi hasa kushirikiana na asasi, taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba mnaendelea na mapambano dhidi ya mtoto wa kike?
Kwa kweli serikali inafanya kazi nzuri sana ya kushirikiana na sisi. Kwanza inaweka mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ni kuwezesha kufanya kazi. Ni kama vile leo hapa tuko studio, maanake kama wewe ndugu yangu tunaendesha hiki kipindi, unavitendea kazi, una mtayarishaji wa kipindi, una meza na vitu vingine ambavyo vinakupa fursa wewe kukuwezesha kufanya kazi yako. Kwa hiyo serikali cha kwanza inatoa ushirikiano wa kutosha sana. Na juzi kulikuwa na mkutano Dodoma ambao umewaleta pamoja mashirika ya kiserikali, mkutano wa mwaka pamoja na serikali. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ndo alikuwa mgeni rasmi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tumekuwa na mkutano mkubwa wa mashirika ya kisio ya kiserikali ambayo tukawa na Mheshimiwa Rais. Hiyo ni jitihada uone kwamba serikali inatoa ushirikiano wa kutosha na mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Lakini pili, na yenyewe inatusaidia hata pale tunapokwama. Ndio maana nimekuambia kwa mfano kama sisi wakati tunaendelea kuratibu haya maadhimisho, serikali ilitoa ule waraka ambao ukiacha ule kwenda nchi nzima. Kwa hiyo hata leo sisi tungesema tunataka kupita kila sehemu au wenzetu wao wanaopita kila sehemu, tayari serikali imeshatoa mwongozo. Hata na sisi tumepata kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI ambacho kinaturuhusu kwenye mkoa mzima wa Pwani kupita mashuleni, kufanya maadhimisho yenyewe na hata kwenye vijiwe. Manake serikali ina. Kwa hiyo serikali inatoa ushirikiano wa kutosha. Changamoto labda inawezekana ni swala tu tunajua kwa mazingira ya nchi yetu, uchumi ulivyo mdogo, ni kwamba hakuna tu ile fursa labda serikali na yenyewe inatoa ruzuku kwa mashirika haya, lakini kwa upande wa ushirikiano upo wa kutosha sana. Serikali inatoa ushirikiano na tuna wizara yetu kabisa ambayo inatupa ushirikiano, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Sasa ndani mle kuna idara kuu ya maendeleo ya jamii ndio inawajibika katika kuratibu shughuli zetu. Na bahati nzuri tunaye na naibu waziri ambaye pia sehemu nyingine anahusika kwa karibu zaidi na masuala yanayohusu maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunapata ushirikiano. Kusema kweli serikali inatupa ushirikiano wa kutosha kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka huku kwenye halmashauri hizi za wilaya. Kwa maana so wakati tunaratibu maadhimisho tumekutana na viongozi wa serikali mkoa wa Pwani, tumekutana na viongozi wa serikali wilayani pamoja na halmashauri, na wote walikuwa wanaonyesha kwamba Wamefurahi kuona jambo hili, wamelipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo kwa upande wa serikali kwa kweli ushirikiano upo mkubwa sana wa kutosha, na kwa sababu wao ndio wenye mamlaka na nini, ingekuwa ushirikiano hamna leo sijui kama tungekuwa tunakaa hapa tunazungumza kwa namna gani. Kwa hiyo ushirikiano upo wa kutosha tu.
Nikirejea kwako Regina, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo haya katika mada yetu kubwa kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani, labda unaambia nini sasa Watanzania, hasa wazazi ambao umeweza kuelezea kuhusiana ndoa za utotoni, pia unaambia nini hasa wazazi, hasa tukiwa ndio tunakaribia siku yenyewe tarehe 11 sio mbali?
Mimi kama na mimi mwenyewe ni mzazi na washauri wazazi wa Tanzania tushirikiane kwa pamoja kumkomboa mtoto wa kike.
Mm.
Na wazazi ifike mahala tutoe elimu ya makuzi kwa ajili ya watoto wetu. Mtoto wa kike anaanza kuharibika hapa kwenye hii space ya makuzi, hapa hii nafasi, pale tu anapovunja ungo, mtoto wa kike ndipo anapoanza kuharibika. Kwa pale tukiwapa nafasi ndipo wanapoenda kuleta mimba za utotoni, lakini pia kuna ndoa. Kingine tukemee hawa wazazi na ichukuliwe hata sheria ikiwezekana. Hawa wazazi ambao wanaozesha watoto wao kwa tamaa ya fedha au mifugo.
Mm.
Kwa sababu tayari imekuwa ni athari sasa. Mwingine anakuambia kwamba mimi ninasomaje wakati mimi mama yangu ameniambia nikimaliza naenda kuolewa.
Mm.
Naolewa tena familia ile wana mang'ombe kama nini. Kwa hiyo yani imekuwa kwamba tayari watoto wameathirika kisaikolojia kwamba mimi sipaswi kuendelea kusoma.
Mm.
Mtoto wa kiume ndo ana nafasi ya kusoma. Lakini ukiangalia hasa na watoto wa kiume nao wanafuata mkumbo ule ule.
Mm.
Babangu ana mifugo na mimi natakiwa niwe na mifugo.
Mm.
Kwa mimi ninachokiona kama kauli mbiu inavyosema, kizazi cha kidigitali, kizazi chetu, tuhakikishe tunaelimisha hawa watoto kama wazazi.
Mm.
Mimi naona tatizo liko hapa kwa hawa wazazi. Tunawaachia sana watoto. Mimi nina imani kama tunaanza kuwaambia wakiwa wadogo, tukawapa ile elimu, hata wanapokuwa wanakuwa ile kwamba mimi lazima nitimize ndoto zangu.
Labda mmekuwa mkipitia mashule mbalimbali kwa ajili ya pia kutoa elimu, mmekuwa mkipewa nafasi, walimu wakiwapa nafasi kukutana na watoto wa kike, na bila shaka mmekutana na watoto wa kike, mmejaribu kuongea mawili matatu.
Mm.
Unadhani nini hasa kiboreshwe humo mashuleni kuhakikisha kwamba endapo mtoto huyo ambaye mtoto wa kike aliyopo shuleni akipewa kitu kama hiki, basi anaweza akaondokana na changamoto, licha ya wazazi bado kuwa ni changamoto. Anaweza kama mzazi ana changamoto, lakini mtoto anaweza akapata elimu ikamkomboa, hata kama mzazi anasema hivi, lakini kutokana na elimu alionayo ikamkomboa. Unadhani nini angalau mashuleni humo, angalau wakati mnaenda mnakutana nao, nini viboreshwe?
Elimu ya makuzi wakiwa mashuleni. Kwanza tushirikiane, huyu mzazi, huyu mwalimu, tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu anapotoka nyumbani mama anampa elimu vizuri, aepukane na, lakini akifika shule tayari kuna wale wenzie, kuna walimu. Kwa hiyo mi nafikiri tuna nafasi kubwa walimu na wazazi kushirikiana kwa pamoja kumkomboa huyu mtoto wa kike. Lakini pia hichi tunasema kwamba kizazi cha kidigitali, kizazi chetu, tutoe hii elimu ya kidigitali mashuleni, kwa sababu tayari kama watapata hii elimu na wao wataelimika zaidi. Ni wazi kwamba mtoto wa kike aelimishwe namna gani anaweza kuepukana na ukatili, namna gani anaweza kuepukana na ulazima ule unaotoka kwa wazazi kwamba lazima uolewe. Nini kifanyike hapa katikati? Lazima tushirikiane kwa pamoja kama wadau, lakini pia wazazi pamoja na walimu kuhakikisha tunamkomboa huyu mtoto wa kike hasa kwa kizazi hichi cha kidigitali.
Nikija kwako Ibrahim Samata, tunaona kwamba taasisi imekuwa mkiendelea kupambana kila uchao, lakini pia hata serikali imeendelea kupambana.
Mm. Naam, naam. Mm.
Kwa nini hizi changamoto haziondoki? Nini tiba halisi ya kuweza kuondokana na changamoto hizi ambazo mtoto wa kike anakumbana nazo?
Okay, asante sana. Ni kweli serikali inafanya jitihada, kuna more effort ambazo zinakuwa zinafanywa na serikali, zinafanywa na mashirika yasiyo kiserikali, lakini kwa nini changamoto haziondoki? Kama ulivyoziita changamoto. Changamoto huwa zina tabia ya kujibadilisha. Wakati huu mnayo changamoto hii, wakati mnashughulika inaibuka changamoto nyingine. Kwa mfano kama dunia sasa hivi tuna changamoto wanaita nini? Mabadiliko ya tabia nchi, si ndio? Wakati mwingine mvua zinakuja bila Bila utaratibu, unaona kitu ambavyo ulizoea zamani, jamani, nyakati fulani ndio mvua inanyesha, lakini sasa hivi unaweza kushangaa hata hapa ghafla tu imeanza kunyesha mvua. Ni kweli changamoto ni nyingi hizo, tunaendelea kufanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunaweza kukabiliana nazo na haziishi kwa sababu dunia ina mambo mengi sana, na kutokana na kuwa na mambo mengi, kwa hiyo hata changamoto huwa zinajitokeza. Ukiangalia huko nyuma changamoto zilizoko zamani na sasa hivi kuna mabadiliko, nyingine zimeweza kuchukuliwa hatua, lakini nyingine bado zipo. Kwa hiyo tunaendelea, hakuna kuchoka, hakuna kuchoka, hakuna kulala, jitihada zinaendelea tu. Sisi pamoja na serikali tunaendeleza hizo jitihada kuhakikisha kwamba changamoto hizo sio tu kuzipunguza, ikibidi kuziondoa kabisa. Kwa mfano kama hilo la mimba ya utotoni, tunapambana kweli kweli. Na sasa hivi kwa mfano kuna hili janga jipya la utumikishaji wa watoto, na wewe nadhani kama mtangazaji inawezekana ukapita huko.
Labda kukiwa muda si rafiki, tujaribu kupokea hasa hata simu moja tu, maana naona kuna watu wengi wamepiga, lakini angalau tupokee moja.
Yeah. Okay. Hakuna shida. Yeah. Yeah. Okay, asante.
Kakata simu.
Mm.
Labda sasa mmezungumza mambo mengi hasa hata kuhusiana na shughuli ambazo mnaenda kuzifanya hasa katika kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani.
Mm. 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 Mm.
Unaambia nini sasa jamii hasa kushirikiana?
Mm.
Anasema jamii pia wanaweza kaungana, kuna msaada hata kuwapelekea wanatoto.
Mm.
Wanasema kuna watoto wengine wa kike wanaishi katika maeneo yale ya kulelewa, umeona, angalau kwamba wangehitaji msaada.
Mm. Mm.
Halo,
Halo,
karibu karibu, unaitwa nani?
asante. Unaongea na Erasmus Maziwa Dickson Nyumba Mijanji Mbakalelini.
Karibu kwa mchango wako.
Asante. Hao waheshimiwa niwasikiza sana, wanafanya kazi nzuri sana, lakini mtoto wa kike bado ana changamoto kubwa.
Ndio,
Kwa mfano, kitu kingine kinachosababisha ni kwa sababu ya umaskini. Unaona?
ndio.
Sasa mimi kwa mfano kama hapa mtaani kwetu kuna wafanyakazi wa mahausgeli hawa ambao ni miaka karibia 17, miaka 16, unaona, wana maisha magumu, unaona, na hata ukiona miti kama ile pale unashindwa hata serikali uripoti nini, unaona, na wengine wanatumia kabisa na anafanya kama vile mtoto wa dada yangu, mtoto wa nani, lakini wananyanyaswa, wanateswa, wanafanyaje? Sasa serikali kama serikali ina gani wa kuwatetea hawa watu? Na pili, sisi kama majirani wema tukiona miti kama zile pale tufanyeje ili walengo wahanga wale wasalimike?
Asante sana, bila shaka ataenda kujibu kwamba kutokana na ulivyouliza hilo swali.
Mm.
Asante sana.
Tumemsikia bila shaka.
Nimemsikia. Amezungumzia wafanyakazi wale wa majumbani au tunaita maarufu kama wadada wa kazi. Kwa kweli tunapozungumzia utumikishaji kwa watoto, kwa kweli hilo ni eneo ambalo lina changamoto kubwa sana. Walio wengi wasichana wanaotumikishwa majumbani ni wale ambao ni katika umri mdogo, chini ya miaka 18.
Yes.
Labda kuna namba nyingine napiga tu, hebu tumsikilize huyu alafu kaenda kujibu yote kwa pamoja.
Yeah, okay, asante, asante, asante. Asante.
Karibu, unaitwa nani? Tuendelee, bila shaka atapiga tena imekata.
Yeah. Yeah. Kama nilivyosema, siku hizi mambo ya utumikishaji wa watoto, amezungumzia issue ya kunyanyaswa wafanyakazi wa majumbani au maarufu kama wadada wa kazi. Sipendi sana kulitumia lile neno mauskeli, mimi huwa napenda kutumia wafanyakazi wa majumbani au wadada wa kazi. Kweli iko changamoto kubwa, na tukiangalia tu kwa haraka haraka inaonyesha idadi kubwa wanaotumikishwa kwenye eneo hilo ni watoto wa kike ambao wengine wako katika umri mdogo. Na sisi kama jamii kwa namna moja ama nyingine ndio tunahusika kikamilifu kuhakikisha kwamba tuna nani. Kwa hiyo jamii bado tushirikiane kwa pamoja tu kuhakikisha kwamba tunaweza kwa.
Pokee simu ya mwisho ikiwa muda si rafiki, angalau si mtu mmoja afu tumalize.
Asante. Asante.
Halo, kuna shida kidogo. Basi bila shaka tufike tamati katika mazungumzo yetu.
Yeah. Yeah.
Wale ambao wametufuatilia, bila shaka wametufuatilia watu wengi kwa siku ya leo, basi wameweza kupata angalau elimu kwamba nini kifanyike hasa hata kwa upande wa Osigela ambao amezungumza huyo aliyetoka kuchangia hapa.
Okay. Mm. Yeah, okay. Yeah. Mm. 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 Mm.
Angalau basi tukaweza kuondoa changamoto ambazo mtoto wa kike amekuwa akikumbana nazo.
Mm. Mm.
Halo, Asante, karibu. Karibu, karibu kwa mchango wako. Anashukuru, ameshukuru tu amekata simu. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye uliungana nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa unafika tamati. Jina langu naitwa Akrim Kumbata. Nikumbushe tu kwa siku ya leo nilikuwa naye Regina Mchomvu kutoka Taasisi ya Wanawake na Maendeleo FWDQ pamoja na Ibrahim Samata kutoka mtandao wa kupambana na au kutokomeza ajira kwa watoto. Bila shaka ameweza kusikia mada kabisa ikiwa ni kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani ambayo itakuwa ni tarehe 11 ya mwezi huu wa 10, ambapo wameanza shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba basi maadhimisho yameanza rasmi. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambaye kama unahitaji kuungana na Ibrahim Samata pamoja na Regina Mchomvu, basi unaweza ukawatafuta mkaweza kuungana kwa kushirikiana kuadhimisha siku ya mtoto wa kike. Jinsi gani tutaweza kuondoa changamoto basi kwa kushirikiana mimi wewe na yule, basi tukipaza sauti, basi mtoto wa kike ataweza kupata haki yake inayostahiki kama mtoto wa kiume. Basi kufika hapo ndo tunafika tamati katika kipindi hiki cha Mlimani leo asubuhi. Jina langu naitwa Akrey Mkumbata.